Utaweza kufanya vitu vile ilikuwa imezoeka, lakini ni vizuri ukajua hayo inapofanyika, unenee kwanza. Alama ya kwanza ni kunenea nafsi yako. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo misingi inapotingizwa, kitu cha kwanza ni kunenea moyo wako. Daudi akasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilimhimidi jina lake takatifu. Kwa sababu mambo ambayo itakayoendelea katika ulimwengu huu ni vyema, ndugu dada, wewe misingi, the foundation when they are shaken, it's good for us to tell and to say to our heart, oh my soul, exalt the Lord. Kwa sababu misingi hii inaweza kushusha moyo. Amen. Inapotingizwa itazusha, itakufanya ujihisi ni kama uko upweke, ni kama hakuna kitu ya kesho, ni kama hakuna tumaini. Lakini ambia moyo wako. Kwa nini uambie moyo wako hivyo? Haya ya pili inasema, praise the Lord. Haya ya pili, praise the Lord, praise the Lord my soul, and forget not all his benefits. Sema good amen. Sema good amen. Kwa sababu wakati misingi inatingizwa na umekosa kuambia moyo wako muhimidi Bwana, utasahau mema. Utaona ni kama Kenya tu, hali ya ekonomi yake, hali ya ukosefu huu ndiye unayekufanya uishi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nifungie mkono kama unaniona. Praise the name of the Lord Jesus. Regardless of what may be happening, may you know, may you tell your soul, forget not. Hallelujah. Forget not. The whole many sehemu kubwa ya Biblia takatifu, it's all about remember how. Remember how the Lord your God delivered you from the hand of the enemy. Remember how the Lord your God fed you in the desert. Remember how the Lord your God fought for you. Remember how, remember how, remember how. And when Jesus came, alipokuja alisema hajakuja kuondoa, amekuja kuweka muhuri ya kwamba tuzidi kukumbuka. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana anatupea neno la kuendelea ya kwamba wakati misingi inapotingizwa, wacha mioyo yetu, nafsi zetu zimhimidi Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Nafsi yangu, nafsi yako imhimidi Bwana, na inapomhimidi isisahau mema ambayo ameyatenda. Haya ya tatu, mambo mawili ya kwanza, ambia nafsi yako. Namba ya pili imesema usisahau mema ambaye anayatenda. Jambo la tatu, who forgives all your sins and heals all your diseases. Hata kama economy itakuwa juu kiasi gani, ama itakuwa iko sawa kiasi gani, kuna mambo haiwezi fanya, na hayo ndio tunaambiwa tusiyasahau. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo tunaambiwa Daudi anapoleta jibu la aya ile ya 11 tatu inasema wakati misingi inatingizwa utafanya nini wateule? Anasema basi usisahau, for who forgives all your sins. Na unajua tu kuna watu wakusalimii, kuna watu wakupigii simu leo kwa sababu ya jambo kidogo pengine mlipitana, lakini Mungu hata kama una mengi kiasi gani amekusamea. Haleluya, amekusamea yote hayo na hayuko tena katika hesabu. Kwa hivyo hilo ni jambo mpendwa la kusimama hata wakati misingi imetingizwa. Ni jambo ambalo linafaa kukusimamisha hata wakati misingi ya dunia imetingizwa. Haleluya kanisa la Bwana. Oh, haleluya, Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo mengine ikifanyika tutamalizwa, lakini kwa sababu Bwana yeye anatusamea tena anatuponya, Wakati wowote yule. Actually, surprising enough, there are those diseases which are now being known as lifestyle diseases. Ni kumaanisha economy hata kama itakuwa, magonjwa itakuwa. Aya. Lifestyle diseases hazikuji na mtu ambaye anakula githeri. Ni processed food, fast food. Ah? Na ikulu na mtu ambaye economy ni mbaya. Amen. Haleluya. Lakini hata kama ni hivyo, ambia moyo wako, ambia moyo wangu, ujiambie vizuri, anayekuponya magonjwa yote, hata ya lifestyle, hata ya nini. Bwana asifiwe. Hiyo inafaa ni jambo la kutuongoza wakati misingi inatingizwa. Tunajibu ile swali ya Zaburi 11:3. What shall we do when the foundation are shaken? Praise the name of the Lord Jesus. The psalmist is giving us ways. Some of the ways. Ambia moyo wako muhimidi Bwana. Usisahau mema ambayo Bwana amekufanyia. Amen. Anayekuponya magonjwa yako yote. Ya nne. Bwana Yesu apewe sifa. Verse 4. Who redeems your life from the pit. Hallelujah. Who redeems your life from the pit? Haijalishi kama dola iko kiasi gani na Kenya shillings iko kiasi gani. Mpendwa, there is no nothing that can come in between to redeem you or to redeem your life from the pit and crown you with love and compassion. Nasema good amen. Bwana asifiwe. Hii ndio tunahitaji, kwa sababu ingine yote kama ni katika standard of the world, it has to wait its time. It is about changing the leadership, you have to wait the time. But this one, it is today and applicable today in Jesus' name. Amen. A good amen, Church of God. Amen. Amen. If you talk about economy, you'll be told wait, and you do the voting. You will tell whom you wish to be that time. But what you are talking here, na kile Bwana ananena, what he redeems our life from the pit and crown us with love and compassion is now and applicable today. In Jesus' name. Hallelujah, kanisa la Bwana. Haya, kanisa la Bwana, hiyo ndiyo itakayetusimamisha hata wakati misingi ya ulimwengu imetingizwa. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. But it's good always to know that as we enjoy and have all this compassion and love, ni vizuri kila mmoja wetu tukaweze kujua vema kuna vile neno lake Bwana linazidi kutueleza. Kila mmoja wetu mahali tulisoma 2 Corinthians chapter 4 verse 13 downwards. Vile neno lake Bwana lilituongoza asubuhi ya leo. Kila mmoja wetu tena tukajue. Anaanza kusema it is written. And ikiandikiwa kanisa la Wakorintho, it is written, I believe they have spoken. With that same spirit of faith, we also believe and therefore speak. Aha. Because we know that the one who raised the Lord Jesus from the dead will also raise us with Jesus and present us with him in his presence. Mungekuwa mkisema good. Kwa sababu haya ni mambo ya kiroho tunayazungumzia, spiritual matters. Hallelujah. With him in his presence. Verse 4:15. All this is for you. All this is for your benefit. So that the grace that reaching more and more people may cause thanksgiving to overflow to the glory of God. Thanksgiving to overflow for the glory of God. Kwa sababu wakati utajua misingi inapotingizwa, misingi ya dunia inapotingizwa, I know the one, ama namjua mmoja ambaye hawezi tingizwa, ambaye ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ndio mtumishi wa Bwana Paulo anaanza na kuambia kanisa, ninamjua na nitawaambia na ninamwamini na nitaeleza Thanksgiving to overflow the glory of God. Verse 16. Therefore we do not lose heart. Amen. Si tusome pamoja, si nyinyi wasome. Therefore we do not lose. Though, hapo nataka usome kwa sababu hapo ndio shida tuko nayo nyingi. Na hii ni vizuri kujisimamisha na hili neno, sababu wale walikuweko hata wao, they and also Roman empires, they and also kingdoms and kings ambao waliwatawala. But they were saying these words. Therefore, we do not lose heart. Though outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed day by
Yeah.
Hiyo haiwezi sema na mtu ambaye atakubali misingi ikitingizwa afikirie ni ile biashara, ikitingizwa afikirie ni ile gari, ikitingizwa afikirie ni ile material thing. Hii itasemwa na wao wanajua katika hii nyumba zote Bwana Yesu ako enzini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 17, 17. For our light and momentary troubles are achieving for us an eternal glory that for outweigh for them all. Last and not the least, verse 18. So fix our eyes. So we do what? So we fix our eyes. Not on what? Hey, si tusome vizuri. Tusomeni.
Yes.
Do you believe? Do you believe, Church of God? Unaamini hivyo? Haya, haya. Bwana asifiwe. Are you born again? Do you love Jesus? If you love Jesus, you will say these words. What is seen is temporary.
Yes.
Today I have, ninaweza kuwa nimevalia vazi mpya sana. Kesho nitachakaa.
Yes.
Nitakuwa out of fashion. Unaweza kuwa with the best V8 or whichever mode of car, the best house, the best, the best, the best. But in the time itakutwa na zingine. Amen. Bwana asifiwe. Because what is seen is so temporary, but what is unseen is so permanent, is eternal.
Yes.
Hallelujah. Na hiyo ndiyo tunafaa kujengelea, kwa sababu hiyo ndiyo itatubeba. Kuwe na moto, kuwe mvua, kuwe baridi, hiyo ndiyo itakubeba.
Yes.
Lakini ukienda na hizi zingine zitakusumbua. Juu siko leo, hasiko leo. I thank God for the wale walituongoza wimbo wakasema amefanya hivi, amefanya hivi.
Yes.
Lakini ametupea kitu kimoja, jina la Yesu. Ama uliko hapo unasikia ametupa jina, unafikiria ni jina lako. Unajua saa ingine vizuri mbele za Mungu unaambia watu vizuri. Amefanya hili, amefanya lile, ametupa.
Jina.
Watu wa inashikanishwa. Sasa amenipa jina, unafikiria ni Samuel. Sio jina lako.
Yes.
Amefanya hili, amefanya lile, na baadaye ametupea jina.
Oh, yes.
Jina la Yesu. Kwa hiyo jina kila goti litapigwa. Kila ulimi utakiri yeye ni Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo jina. So usiseme amefanya hili na amenifanya lile, amekupea cheo. Watu wengi wanafikiria amepea jina ni yeye amepewa cheo. Promotion. Enda uimbe mahali watu wamepromotiwa. Uone vile. Kwanza hiyo wimbo inashika sana when people are in a graduation. Amefanya hili, amefanya lile, amenipa jina. Unafikiria ni graduation yako wewe umepewa jina. It's the name of the Lord.
Oh, yes.
Amen. Praise the name of the Lord Jesus. Ni vizuri kutambua hivi. Ili kesho usije ukasifu na ukose utoke hapo bure kwa sababu ulijisifu. Usifu Mungu. So we fix our eyes not on what we see. Saa hii watu wanaenda na kile kinaonekana. Mpendwa, may the Lord open our inner eye Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tuweze hata kukiri kama siku zetu wasema, tulikuwa tunaimba hizi korasi wasema ati ya kwamba ilikuwa sema ilikuwa naimba ikisema ya kwamba Roho wa Bwana amenigusa na sasa naweza ona mbali. Amen. Sio kuona hivi. Kuna jamaa aliguswa akaona miti. Wewe unaona nini? When the foundation are shaken, we need to come more closer to our Savior, not to go away from our Savior. Because the work of the enemy is when the foundation is shaken, tuende mbali na Mwokozi wetu. Lakini hivyo sivyo vile Bwana amependa. Amependa tunapo misingi inapotingizwa, tuwe karibu na yeye zaidi. Haleluya. Zaidi kwake Bwana Yesu.
Yes,
Amen. Alama mbili tatu. Alama ya kwanza, when the foundation are shaken, we need to know that the Lord is still having a divine promise in our life, and it will not fail. He still make his divine promise. 2 Peter chapter 1 verse 3. That his divine power has given us everything that we need. So no matter the foundation, shaking of foundation, no matter whatever is happening, we need to know that the Lord is still having his divine promises in your life. Na hakuna mchawi, hakuna shida, hakuna ugonjwa, hakuna nini kitakayezuia kile Mungu alikusudia katika maisha yako.
Yeah. Oh yes.
Sema good amen. Haijalishi unapitia nini leo, that's just a testimony for a testimony tomorrow. As long as, no matter how foundation are shaken.
Oh yes.
We were there in 1984, some of us, when the foundation was shaken, there was famine all over. But we are here today testifying the goodness of the Lord.
Oh yes.
Praise the name of the Lord Jesus. There was nothing.
Nothing.
Amen.
Amen.
We didn't know hata tukujua ni nani anaongoza, ni nani haongozi, but there was famine all over.
Yes.
Lakini Mungu bado akatushindania. Kukakuja tena another year, bado Mungu akatushindania. Wapendwa, as long as the Lord you are side, you are abide na ushikana divine ways of God, no matter what. Haijalishi hata utapitia kwingine, hata karibu upitie kwa moto, watu wafikirie umeungua, kama wale wakati wanaweka akina Daniel, Meshach na Abednego, wanawarusha huko, sema wapotelee mbali, sumbua hawa. But wakichungulia tena wanasema, kwani kunaenda namna gani?
Bwana.
Tuliweka watatu, lakini kuna wanne anatembea na watu, na huyu anatembea na watu anaonekana ni mwana wa Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. So may you know and be assured that as long as the shaking of foundations may you be assured of the divine promise of God. Wajua na hiyo itakufanya uheshimu watu. Juu mtu anatembea kwa divine promise ya Mungu wake. Hiyo itakufanya uheshimu watu. Halo? Bwana asifiwe. Juu unaweza kukamalau mtu kesho ukute kwa ofisi ile unahitaji. Signature yake ndio peke yake inaweza kuokolea hiyo shida. Utafanya nini? Sasa utaanza hadithi, oh, unajua wakati huo nilikuwa nasukumwa na watu, watu walikuwa wanasema wewe uko hivi, lakini mimi nilikuwa naona uko hivyo. Wacha. Free the people of God. Free them in your heart. Because as long as someone has a divine promise from God, hey, utapigana Mungu mwenyewe. Hallelujah. So it's divine. Is divine what? The First Peter tumesoma ya kwamba as his divine power has given us everything that we need. And also there is what it continue to do. Everything that we need for life and godliness through our knowledge of him who called us by his own glory and goodness. Verse 4 inasema, ninaendelea kusema nini? Through this he has given us his very great and precious promises, so that through them you can participate in the divine nature and escaping the corruption in the world caused by evil desires. Hiyo Wakati misingi inatingizwa, you can only be able to withstand and to overcome when you have this scripture, when you have this in your heart. That is divine power has given me, has given us everything that we need. And not only that, he has brought the godliness, the knowledge of him. And not only that, atakuweka, atakubeba. Najua kuna yenyewe wimbo utaimba amenibeba, atakubeba na atanibeba kutoka kwa corruption, kwa maubaya. Corruption sio hii tunafikiria ya barabarani na wapi. Kuna corrupt mind. Watu wana mawazo ya kishetani mbaya. Vitu zingine unasikia unashindwa kama iko huku ama ni Sodom iligeuka ikakuja huku tuko. How can a young man kill a young lady because of just a beers? Why kill someone? Hiyo si ni dunia imepasuka, hiyo si ni corruption ya hali ya juu. Mtu ako corrupt, mawazo imechafuka. But when we have known how the foundation are shaken and we have God in us and his presence, atatuondolea. I will make us escape. Kwa hivyo ni kumaanisha mitego utawekewa. Hebu soma hii andiko vizuri. Participate in his divine nature and escape the corruption in the world caused by evil desire. Kwa hivyo sio kwamba ziko, ni Bwana atakutorosha. Bwana asifiwe. Utawekewa mitego pengine kazini, watu watataka uingiane katika hii mipango na ile, but hapo hapo siku hiyo jambo linafanyika, utakuwa kwa hiyo ofisi. Mungu atakuondolea. Haleluya. Pengine mtu amekupangia, anakwambia leo kama una kulaga kuku sijui ngapi atakununulia, kumbe anataka kukuweka kwa mtego, kukunasa. Lakini katika hiyo unakuta hata umepata kitu ambayo hata peremende peke yake ukisikia kukula. Kwa hivyo kutapika ingine si lazima ati kugonjwa. Unasikia kuita kama unataka kutapika. Namwambia I'm very sorry. I cannot eat anything. Sema Lord, sasa mipango yangu imepangukaje? Na vile nilikuwa nafikiria kuku akisikia atakuja hapa kama risasi. Unawekwa mambo yote sio lazima. You know that's why when you have known that the foundation has shaken, you can Bwana anaweza kuwa anafanya. That's why you come and conclude. He does all things. Amen. Mambo yote anayafanya. God, point number 2, as we have to overcome the shaking of the foundation, we need to know that God is unfailing. Unfailing. Kwa hiyo tumedeal na watu wanatuangusha mpaka siku hizi mtu anajua kwamba huyu hata kile alisema I know yuko serious. May you know God is unfailing. Hallelujah. What he says, he accomplishes. What he says, he come to fulfill in the name of Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Psalms 41:3. What the Lord promises, when the Lord says, I'll do, he will do it. God is unfailing. Sababu tumeambiwa na watu mambo mengi. Wengine wanatuambia, oh, utakuja tukutane hii siku. Baadaye anakuambia, the Lord will sustain him on his sick bed and restore him from his bed of illness. Bwana hatakuangusha. If he says to heal you, the Lord, the Bible says, he sent his word to heal our diseases. Sio leo alinituma. Yesu alitufia, alipita mijeledi ili atuponye. And now he will get you out of that bed. Amen. Unajua kuna wakati mtu anagonjeka mpaka anajiuliza Mungu yeye mwenyewe, Mungu sio watu, Mungu mwenyewe ako wapi? God is unfailing. He will come at his time. He will come in his own way. The Lord will sustain him on his bed, on his sick bed, and restore him out of illness. The Lord will restore us. Saa ingine magonjwa ndio inatusukuma mpaka tunaona ni kama Mungu alitusahau. It is not so. What he promised, First King, verse 8:56. If he says you do it, you come to do it, to accomplish it. Saa ingine tunaona ni kama Bwana akisema, tunaona ni kama itafanyika. It will come to pass. In the name First King chapter 8, 56.
If it is there, inaweza tusaidia. Hii ni point number 2, that God is unfailing. That no matter how the foundation are being shaken, God will remain God. He is unfailing God. Praise be to the Lord who has given rest to his people, Israel, just as he promised. Not one word has failed of all the good promises he gave through his servant Moses. Not one. Not one of his promises has failed. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. Kanisa la Bwana. God will not fail. And he will not fail. If he says you do it, he will do it. Hata kama ni kwa utaonekana kama umefika unaenda na magoti. Siku ya Bwana ikifika, wale walikuwa wamekuacha ukienda na magoti, watakutana na ukitembea. Wasema, hai, nasi tuliacha huyu kama ameisha. Kwa sababu ahadi zake Bwana ni za milele. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Amen. God ability, divine ability is assured. Divine ability, he has his own way of ability to your life. And that's why in the book of Matthew, the book of Matthew, anazungumzia juu ya the gifts 25:15. God has his own ways of enabling you. Saa ingine tunapigana vita bure. Anza 14. Again, it will be the kingdom of God. Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his property to them. What is now doing? To him, to one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, to another 1 talent, each according to his ability. Hiyo ndio nataka upate. That when the foundation are shaken, what are you doing with the ability that the Lord has entrusted you? Amen. Bwana asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Wewe unafanyia nini uwezo ule Mungu amekuwezesha wewe? Because si zote hatuwezi kuwa president, si zote hatuwezi kuwa cabinet ministers fulani, si zote hatuwezi hata kuwa wachungaji, hata kama mimi niko hapa, hatuwezi kuja watu once. Each one will come at his own time. But that time uko pale, what are you doing with the talent, with the ability you have been granted? Kama wewe ni mkulima, saa hii tukienda shamba yako iko na nini? Ama unaenda kusema ni kubaya sana economy. Ulikosa kulima kwa nini? Mniangalie mzuri. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika hii ability ungecontribute sehemu yako. Ungesema kwa sababu hata kama mafuta imeenda juu na kila kingine, lakini ninaunga hapa. Kwa hivyo ability yako ya kutoa mkebe moja, mkebe mbili, gunia mbili. Bali zote tunaungana kwa lugha ya ability, mtu mmoja wawili. Ni kubaya sana, hata tujui tutafanya nini. Sawa. Zote tumeenda kwa ule ana talanta 5 ama mbili. So as the foundation are being shaken, may you utilize your ability, because the Lord God has given you the ability. Amen. Kama ni ability ya kupanda mandizi, tununue tukipita kwa streets and panda. That is where your economy is.
Yes.
I thank God because you are thinking. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Because if tukienda kusema the foundation ashike, kutafanyika nini? Hautahama. Na kuhama ni kazi. Mimi nilijaribu kuhama. Kachukua passport na nikataka kuhama kidogo. Lakini wenye huko nilikuwa nahama wakaniambia bado hujafika. Sasa ningekuwa nimechoma. Halo, Bwana asifiwe. Ningekuwa nimechoma kwangu, nimeacha nimepiga mama makonde nikimwambia mimi naenda.
Cha kunisumbua, naenda ng'ambo, naenda mbali, utakuwa unaniona. Bwana asifiwe. Linda pale huko. Hapo huko ni pa maana sana. So when the foundation are shaken, what you need to be assured of the divine ability, divine power of God. Amen. Praise the name of the Lord Jesus.
Amen.
Amen, kanisa la Bwana. Kwa sababu wakati mwingi tunalalamika na tunalia. Na sasa unajiuliza, kama unalalamika, what have you been able to do yourself? If you say kama hapa, a good example, right now isipokuwa mimi napika pika na kajoto hapa na kabaridi. What ability do you have? You can interfere. Kwa hiyo joto inakupiga hapa. Hello, unaona mimi?
Yes.
Hello. Bwana asifiwe. Do you have ability? Uko na 10 yako? Uko na 5 yako, siongezanishe. Na wewe unasikia kama mimi hapa. Sasa sema hii kanisa lako na joto. What ability? Amen.
Oh, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
You know, mimi napenda watu wale wanaishi kule mkoa sana. Wale watu wanaishi slum, they are very good because they really apply the word of God. They know what the scripture says. Give us today our daily bread. Hao watu hiyo maandiko wanajua kuyapply. Because tukitoka wale watu na hizi slum, tunataka our daily. Akipita hapo kwako akuta umetupa hiyo mkebe, anachukua anaenda anapimiwa shilingi 3. Ananunua kama mafuta na kaunga. Na anarudi anaambia bei yake, kama ni kijana ama ni mtu ameoa, leo tukule na tukunywe. Bwana, the Lord has given us our daily. Wakati wao uko na akili na unasumbuka bado una kitu na umekonda sana. Hata huwezi kukurata hata kanini kamia, kwa sababu ikipungua hivi shida imeanza. Shida imeanza. Kwa hivyo wewe umeshikilia shida isianze. Ukienda kuweka kwa kadi pale nakwambia insufficient fund, unasema good, Mungu wangu, nani alitoa sasa? Yeye hana mahali anaweka kadi, kadi yake ni mahali wewe umetupa kwa takataka. Na anarudi vizuri. And they will multiply. And multiplication is not done by people who are done like hawajatosheka. Anasema kesho itajilia. Hata mtoto akizaliwa atavalishwa nguo na kesho. We are so mindful. Hello. Haya. Amen. So what are you doing with your ability? Kila mmoja wetu hapa ameaminiwa kitu. Mimi nafurahi na wale watu walianza ile industry inaitwa Laughter. Ati Laughter, inaitwa Laughter kama nini? Laughter industry. Ile ya church. Na wale wengine. And those guys, they make good money. Yes. Weka hapo. Yes. Napita hapo, unacheka, una nini, wanasema tutakuwa Thika, mahali hata wewe mwenyewe huwezi ingia. Na wanakuwa hosted hapo. You try your ability, brother, my sister. Kama umepewa hapa vizuri, chimbia watu vizuri, kaambia Mungu, hii nikiwekelea hivi Bwana, najua kwamba Mungu utanipatia. Mimi naye Mungu akiona that faithfulness, you promote you. Because the Bible says, be faithful in the little, and the Lord will make you master of much.
Oh, yes.
Hallelujah, kanisa la Bwana.
Amen.
Are we there in Jesus' name?
Yes.
Amen. I am the last and not the least. Isaiah chapter, in the book of Isaiah chapter 3:10. Tell the righteous, it shall be well with them. Amen. This man. Tell the righteous shall be well with them. Tell the righteous it shall be well with them. For they will enjoy the fruits of their deeds. Are you in the deeds so that you cannot enjoy what you are not doing? You cannot enjoy what you are not involved. So the Bible says, as we conclude, tell the righteous.
Yes.
Oh yes. Tell the righteous shall be well with them. For they will enjoy what? The fruit of their Enjoy the fruit of your deeds in the mighty name of the Lord Jesus. May you go before the Lord and tell the Lord God, Bwana, ninajua kwamba wewe unanipenda, wewe Bwana unanijali, even when the foundation are shaken by God, your divine power will give me everything I need. Oh Lord, you care, you are sure of my life in the mighty name of the Lord. Bwana wa mabwana, nakushukuru na kuinua. Mpendwa ambaye umesikiza neno hilo, mpendwa ambaye you view this video, I pray that the Lord may help you so that you may know when the foundation are shaken, you need to rise up. You need to be faithful with the task, with the ability that the Lord has entrusted to you. Never undermine it. Usiangalie chini, hiyo itakutoa mbali, hiyo itakuinua katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Bwana Yesu, nakupa heshima na utukufu. Wewe ni Mungu mweza yote, wewe ni Mungu tumainio. Twende mbele zake Bwana, kanisa la Bwana. Ambia Bwana, ninajua Bwana unanipenda na unanielewa, na yale ambayo niyapitia Bwana si siri mbele zako, lakini umeweka ndani yangu nguvu ile umeweka ndani yangu Bwana, najua inaweza niondolea katika hali hii Bwana, inaweza niokoa, inaweza niletea ushindi katika jina la Yesu. That even when the foundation are shaken of the economy, when the foundation are shaken of all kind, you can be able to withstand in the name of Jesus.
Blessed be your name,
Yes, Lord.
I lift and exalt your name, Abba Father. Thank you, faithful God.
Yes, Lord.
Una uhakika wa moyo wako? Nafsi yako ina uhakika huo? Unamwambia Bwana unarudi. Mfano huo umepeanwa wa mwisho wa talanta. Aliyepewa moja pia angemaliza kazi, lakini yeye alinena akasema, mimi najua wewe, najua wewe unavuna kule hujapanda, najua wewe ni nani, na ndiposa nilichukua hiyo talanta yako moja nikaificha, ili unaporejea nikupee, juu mimi siko tayari kufanyia kazi. Bwana akasema naye aliyekuwa naye moja pia itachukuliwa na ipewe wale wengine.
Oh, yes.
Mfano huo unakwambia nini? Bwana anatuelewa kila mmoja na kadiri ya uwezo wake.
Oh, yes.
Shida kubwa ni ya kwamba we are living others people life. Jesus. We are not real many a time. Even the kingdom of God. We are not real. But it's the time, Church of God, to believe before your Creator. He knows you. We may not understand you, we may not know you, but He knows you. He understands your strength. He understands your ability. He understands how He can work with you even when foundations are shaken. When in the sick bed, He knows. When people are visiting you and some are coming here to gather information, to try to know how many days are remaining for you to die. But the Lord knows how He will redeem you from that sick bed. He knows. He knows. He knows. When you are the dust, when you have no nothing even to eat or to clothe on, He says, what is more valuable? Is it the body or the clothes? Is it the food or the stomach? He tells you there is more valuable things. And the valuable things, they are not seen. They are unseen. And that is unseen is permanent, is internal. But that which is seen is temporary. What do you want to deal with? What do you want to deal with in your life? The temporary or the permanent, which is unseen? And which is unseen, there is only one who knows it, our Creator. He knows your ability. He knows when you spare your ability to do. He knows it. Father, in Jesus' name, I share your word as you have enabled me to do so.
Hallelujah. Ndio Baba. Oh, yes.
Lord, I pray, the Lord my Father, may you follow your word through your Holy Spirit to interpret it, Lord, to make it more elaborate to each and every one of us.
Oh, yes. Ndio Baba.
Father, that you may do your will. The Lord my God, even when the foundation are shaken, your presence is more than enough.
Yes.
Your presence be enough in our life. In Jesus' name. Lord my God, to those unwell who are here and even their family members, we speak in healing, O Lord.
Ndio Baba.
You are said in your holy scripture, Psalms 43, 41 verse 3, the Lord, even in our sick bed, you come and redeem us. May you redeem them all, Father, who are in sick bed in hospitals, who my Father may be even unwell, my Father, in the midst of your people. May there be healing in the name of Jesus. Receive honor, receive adoration. Kwa wale Bwana wa mbingu wanakuhitaji kuinuliwa kifedha, kuinuliwa kimaisha, Bwana kutana nao katika jina la Yesu.
Ndio Baba.
Heshimika, inuliwa, jueni Mungu pamoja nasi. Kwa jina la Yesu twaomba na kushukuru. Amen and amen. As you have sung hiyo wimbo Narudi, you may be in our midst, and the first promise or the first pillar that can allow make you to withstand the foundation is to give your life to Jesus. That the first pillar that can make you and the foundation are shaken to be able to withstand is to give your life to Jesus. Are you in our midst and you say, "Narudi Bwana, nilitembea mbali lakini Bwana narudi"? Anyone in our midst? Father, in Jesus' name, nakupa heshima, nakupa utukufu. Kwani Bwana wa mbinguni, kwa kusanyiko la watu wako, Bwana wa mbingu unaokoa kwa kusanyiko la watu wako, unaweka huru wote ambao wanaweka mioyo yao wazi mbele zako. Itimie na itendeke neno lako kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen and amen. Amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord shine his face upon you. May the Lord give us peace in Jesus' name. Amen and amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Turn to your neighbor, wish him all the grace of God. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the